Toba ni kipokeleo ama ni kibebeo cha mabadiliko. Mtu yeyote asiyetubu hayuko tayari kubadilika. Chochote ambacho hakijatubu ama hakijatubiwa hakiko tayari kubadilika. Mwanadamu ambaye hajatubu juu ya jambo fulani, hajajutia ndani yake, huyo mtu amini ya kwamba hayuko tayari kubadilika. Kama mme wako amekukosea, kama mme wako ana tabia ambayo haifai, kama hatakuwa tayari kutubia ama kujutia ile tabia aliyo nayo ama kukiri, kukonfesi ile tabia aliyo nayo, amini hili ya kwamba hayuko tayari kubadilika. Yeyote asiyetubu, yeyote asiyekiri, yeyote asiyejutia hayuko tayari kubadilika. Kama mtu ni jambazi, anafanya ujambazi, hajatubu, hajakiri, hajajutia ujambazi wake, huyo mtu amini ya kwamba hayuko tayari kubadilika. Chochote ambacho kinatazamiwa kubadilika lazima kwanza kitubu au kitubiwe. Kama unataka mme wako abadilike, kama unataka biashara yako, pato lako libadilike, lazima uwe tayari kutubu kwa ajili ya vyanzo vya mapato. Kwa hili ni jambo la msingi sana la kufahamu kuhusu mabadiliko. Na ndio maana ajenda yetu ya kwanza ni kuomba toba iliyobeba imani ya mabadiliko. Ajenda yetu ya kwanza tunapokuwa tukitafuta na kunuia mabadiliko kwenye maisha yetu ni kuomba toba ambayo ndani yake ina imani ya mabadiliko. Si kila toba inaamini ama ina imani ya kubadilisha kitu fulani. Kuna saa mtu anatubu ili aache kitu fulani. Kuna saa mtu anatubu tu ili aende mbinguni. Ila iko toba ambayo lazima uibebeshe imani ya mabadiliko ndani yake. Unapokuwa unaomba toba kwa ajili ya biashara yako, kwenye ile toba, yale maneno unayokuwa ukiyatamka kwa Mungu na kuomba rehema, basi ndani yake yabebe imani ya kwamba kipato ama faida inayopatikana kwenye hiyo biashara itabadilika kutoka 500 kwa siku na kuwa 700,000 kwa siku. Hii ni toba ambayo sio toba ya kawaida, ni toba ambayo imebeba mabadiliko ndani yake. Kama hakuna toba, hakuna badiliko. Ili mtu awe kiumbe kipya, abadilike kutoka kuwa mtu wa kale na afanyike kuwa kiumbe kipya, toba inatakiwa.